Anafurahishwa na namna ambavyo anaendelea kufanya katika kikosi hiki ambacho yeye mwenyewe amethibitisha kwamba kuna wachezaji wazuri na hajawahi kuona kikosi kizuri kabisa kama hiki cha Yanga Afrika. Sasa hapo unaweza ukapata labda wazo hivi au lolote lile ambalo linaweza likaja kichwani kwa sasa kwamba anaweza akawapa kipaumbele Yanga Afrika ofa zinapokuja mezani. Coach Miguel Gamondi.
Kwa kauli ya Miguel Tunu aliyoitoa inatia mashaka na inavumbua mambo mengi,
Kwa nini?
kwamba mpaka hivi leo kocha wa kiwango kikubwa barani Afrika, tunasema perfect big club coach, hujafanya naye mazungumzo mpaka kandarasi yake inakwisha. Maana yake tunaanza hofu na management ya Yanga chini ya Engineer Hersi kwenye ule umakini na uthabiti wa kuwa na mipango ya dharura na tija ya siku za usoni, wanasema zile strategic depths kwenye taasisi.
Labda ni makubaliano ya toka awali kwamba mkataba ukiisha ndo.
So, makubaliano yanaruhusu kabla ya miezi 6, lakini pengine kufikia ya big club coach kama Gamondi mpaka mkataba unaisha hujafanya naye mazungumzo yeyote yale yenye kuonyesha tija ya mkataba wake. Na kauli yake aliyosema hiyo ni road to market, kwa mimi nimemaliza mkataba wangu. Nani asiyejua ubora aliofanya Gamondi? Maana yake ukiangalia ndani kuna ukakasi kwa management ya Yanga kiuhalisia, kwa maana haikutegemewa kwamba mpaka hivi leo kwa coach kama Gamondi kwa yale aliyoyafanya kuniambia kwamba Yanga hakuna watu wanaofanya tathmini ya usahihi hasa kujua huyu ni mwalimu wa kaliba gani, kwetu tumekaa naye vipi, kwamba amehudumu, lakini pili mmekuwa naye na kuacha mpaka mkataba unaisha mjafanya naye mazungumzo bila kujalisha mtafanya naye tena, ni kukosa weledi kidogo.
Labda umejua huyu huyu tunaye tu na hawezi kuondoka kwa sasa.
Na mazoea aje siku zote yanahukumu vibaya, sababu sio dharau kuishi naye kwa mazoea.
Au dharau.
Kwa mfano mimi naamini, kwa mfano Gamondi leo akapata kibarua kipya ama ikaje kandarasi mpya akaondoka, huwezi kuacha kumlaumu injinia kwenye hatua kama hii, kwa sababu tulitegemea tayari wangeanza kumjengea ushawishi wa sura ya mkataba mpya na ofa zingine mapema. Na ndio tunaposema kwamba bado tunapozungumzia ile commercialized football kwenye nchi yetu, shaka tunaanzia hapa. Angalia, huu ni mkataba wa coach aliyefanya vizuri, coach anayefanya vizuri mnamuona mko naye mpaka yani msimu unaisha, hamjafanya naye mazungumzo.
Na mkataba wake umeisha vizuri, yani bado tu mashindano.
Sasa huyu ni na huyu ni
Kama wanabi tu.
Siku ile ile na ndo mkataba wake unamalizika.
perfect big club coach ambaye kwa mtu yeyote Afrika anaweza kumuhitaji na ofa sehemu yote anaweza ikaja. Kwa hiyo kiuhalisia mimi ukiniuliza mpaka sasa hivi kama Gamondi ndio anayesema haya, maana yake management ya Yanga ina changamoto. Changamoto ya kwanza pengine labda hawamtaki.
Japo
Yani hata labda kama hawana mpango naye. Mimi kwa hili basi kama Yanga hawana mpango na Gamondi.
hawamtaki. Katika hali ya kawaida pia ukiangalia CV ya Gamondi ni mara mbili tu kwenye career yake ambako amekaa na timu miaka miwili. Wakati akiwa Mamelodi Sundowns, tena hata Sundowns kwenyewe
Kakaa kwenye viti viwili tofauti.
Maana yake wanasema chapa ilale, eat and run.
ni mara moja tu. Ni mara moja tu akiwa na Platinum Stars 2007 mpaka 2009, lakini hapo Sundowns kwenyewe alidumu msimu mmoja. Ukiangalia wakati akiwa Al Ahli Tripoli kama msaidizi, Burkina Faso kama msaidizi, Wydad Casablanca kama msaidizi na Esperance Sportive kama msaidizi. Kote huko alikaa wastani wa mwaka mmoja mmoja. Sundowns pia akakaa mwaka mmoja, na mwaka mmoja huo huo akaenda Hassania Agadir ya Morocco, alafu akaenda Platinum Stars ambako ndio aliserve muda mrefu, lakini otherwise baada ya hapo kote ni mwaka mmoja mmoja. Kwa hivyo pia inawezekana ni mazoea yake, lakini pia as we speak sasa hivi kuna timu hazina makocha na ziko sehemu ambako Miguel Gamondi amewahi kufundisha, meaning kwamba network yake ama manager wake ama agent wake obviously kama inajulikana, kama news inakuwa trickle kwamba sasa hivi Gamondi mkataba wake umeisha, kuna team South Africa hazina makocha.
Leo hauna chanzo.
Kuna team Morocco as we speak. Kwa mfano kama Wydad wanaelekea kumaliza ligi kwenye nafasi ya chini sana, it's obvious they will part ways na kocha wao. Kwa hiyo katika mazingira kama haya ikitokea kwamba Gamondi labda akazungumza na hizi timu, kwa sababu obviously they pay more kuliko Yanga, ataondoka, na zaidi tu ya hapo Yanga watalazimika kutafuta kocha mwingine. Kwa hiyo inawezekana Yanga wanajiamini sasa hivi kwamba bana, sisi tumetengeneza timu. Kwa hiyo alikuja Nabi hapa, Akapita, akaja Gamondi naye akapita,
Na Gamondi alirahisishiwa kazi kweli na Nabi.
Lakini sasa hiyo sio sustainable, haiwezi kuwa tabia.
Ndio hiki ambacho kinaendelea.
Yani haiwezi kwa sababu si umeona hata Simba wakati ule Simba hivyo hivyo katika ile misimu minne kumekuwa kama na makocha kama watatu tofauti ambao walitoa mataji.
Ya kwamba yes, kila mwalimu akija anaweza kafanikiwa, haiwezekani.
Watu wakawa wanajiaminisha kwamba bwana timu si inashinda, lakini sasa hivi si umeona ilikowafikia.
Ilichotokea.
Kwa hiyo at some point you need stability kwenye benchi la ufundi, especially kwa sababu pia Gamondi ni kocha mwenye jina kubwa. Yani ukiangalia CV yake amefanya kazi Afrika miaka mingi sana, so ana jina kubwa hapa Afrika and is marketable hapa Afrika. You have a coach like that, unahitaji kumsecure.
Ndio maana nikakuuliza hauna chanzo chako leo au vyanzo vyako kuhusiana na hili la Nabi.
Kuhusiana na hii.
La Nabi.
Wiki ndefu, lakini unajua pia lazima ujiulize kwamba kwa nini imeruhusiwaje mpaka sasa hivi
Coach kandarasi inakwisha.
Kwamba hawajazungumza.
hajaongezewa mkataba. Kwa hivyo labda kuna viashiria ashiria vimeanza kuonekana kwamba huenda huyu mtu anaondoka, you never know.
Sawa. Ulikuwa na lile la kwako kuhusiana na Simba?
Leo lilonongoneza.
Na kama of course na kama akiondoka utakuwa ni uzembe wa viongozi wa
Yeah.
Waya.
Sawa Jeff.
Kwa sababu unajua kama mngekuwa na mkataba naye alafu watu wengine wakaja with interest, mngeweza kulipwa fidia. These days unajua teams zinalipa fidia kwa ajili ya kuchukua makocha.
Of course. Sawa Jeff.
Sawa, sasa Mkalaboko, tulikuwa tunazungumzia pia huu mkataba kumalizika wa Gamondi. Simba haina kocha mkuu hadi sasa hivi na wanatafuta kocha. Huenda nataka niiweke ki profile. Gamondi kwenda, mfano akaenda Simba, akaipambania Simba ikarudi kwenye klabu bingwa msimu unaokuja kule na kufanya vizuri zaidi au kuchukua ubingwa, huoni kama anatengeneza CV kubwa zaidi kuliko kama atabaki Yanga Afrika? Hata kama Yanga akichukua ubingwa, profile yake itakuwa kubwa kama Simba akienda kuipa ubingwa.
Kwanza lazima tukubali kocha sasa hivi sio yeye tu, na kazi nyingine ambayo inafanywa na management kumwandalia mazingira ya kufanyia kazi ambako ndio kwenye usajili. Kama kuna kauli inatoka kwamba Gamondi alisaidiwa kazi na Nabi, sio kweli, kwa sababu hata Nabi alikuwa anasajiliwa na management kwa matakwa yale ambayo yanatakiwa, kwa mazingira ya timu ndio anaweza kufanya coach yamrahisishie kazi. Kwa hiyo lugha ya Gamondi alisaidiwa kazi na Nabi inaweza kuwa tofauti, sababu Gamondi angekuta wachezaji dhaifu, ndio angekuta wakina Nkane peke yao, si wakina Mateo Anton ndio amekaa pale, angefanya nini? Kwa kuna wakati fulani lazima tukubali kwamba management kazi yake ndio inaweza kurahisishia kazi kocha. Lakini tukirudi kwa Simba, hicho unachosema Farasi wa Vita Joe ni kweli. Coach kama Gamondi nimeshasema ni big, ni perfect big club coach kwa Afrika. Ni kocha mkubwa mwenye uwezo wa kufundisha klabu yoyote Afrika. Kama anakwenda kwenye timu ya Simba akakutana na mipango mizuri na akafanya kitu kingine kikubwa zaidi, tayari inamuongezea wasifu kwamba ni kocha ambaye mshahara wake unaendelea kupanda juu. Kwa hiyo kwa Simba ukiniambia leo coach kama Gamondi wakamtengenezea mazingira, ni kocha mkubwa, perfect big club coach, na ushahidi wake kaenda Yanga kafanya kitu ambacho nikaweka kitu cha pekee, kawapeleka robo final klabu bingwa barani Afrika.
Kizuri.
Ni misimu kadha hawakufanya hivyo, lakini kaikuta timu katika mazingira ambayo kafanya nayo. Hoja inakuja kama kweli tuko serious na biashara. Mimi nilitegemea leo, nafikiri umeona Bayern Munich.